Hizi mnazoziona sera zote zinasemwa na vyama. Ukisoma manifesto ya ADC toka mapema, kuna mambo ya msingi ambayo tumeyaweka, wenzetu ndio wanayakopia hivi sasa. Labda nichukue mfano. Ukisema ADC dira ya mabadiliko, ADC, ADC Digital.
Tumaini la Mtanzania. Digital.
Toka tunaanza chama miaka 10. Leo ndio watu wanaingia kwenye tehama, lakini source ya information, utaratibu na sera umetokana na ADC. Mpaka watu wengine wanasema vyama vya siasa havina sera. Tuna sera ambazo wanaziiga kabisa. Ya pili, tumesema ADC. ADC ikipata madaraka kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu tunasomesha bure. Wenzetu wanasuasua hapa katikati wamekwenda mpaka form 4 na form 6 na alafu wanatoa na mikopo. Wakatuuliza pesa mtapata wapi? Tukasema pesa ziko nyingi sana Tanzania. Kwanza kuna asilimia isiyopungua 30 ya ubadhirifu katika serikali, katika bajeti ya serikali. Bajeti zote. Mimi nimekuwa mwenyekiti wa PSC miaka yote wakati niko bungeni. Asilimia 30 ya pesa zinapotea kahewa tu hivi hivi. Na mpaka leo hiyo hali inaendelea. Tatu, kuna fedha ambazo zinaweza kupatikana kwa wingi sana kama kodi zitasimamiwa vizuri kukusanywa. Lakini tatu, kuna rasilimali nyingi. Wenzetu wa vyama vingine wanasema nchi ina rasilimali nyingi, sisi tunakwenda mbali zaidi hapo. ADC ina teknolojia na imeshauri serikali kujua thamani ya mali iliyoko katika ardhi katika kipindi cha mwaka mmoja. Tuna uwezo wa nchi nzima kujua maji yako wapi, madini yako wapi, almasi iko wapi, mafuta yako wapi, gesi iko wapi.
Gesi
Iko teknolojia na tumeshare na serikali, si kwamba tumekaa kimya. Tumeandikia rasmi serikali kwamba hii teknolojia itatuwezesha kujua rasilimali za nchi. Na katika mikutano yangu mingi nilikuwa nasema huwezi ukapanga mipango ya maendeleo kama hujui rasilimali zako. Sasa teknolojia siku hizi ya kuwezesha kujua rasilimali ipo. Kwa hiyo ADC nasema hizi rasilimali zikitumika vizuri, tuna uwezo kabisa wa kuwasomesha wananchi wetu. ADC katika serikali ya elimu tumesema huwezi ukapata taifa likaendelea kama huna asilimia isiyopungua 60 wanaomaliza vyuo vikuu wamesoma science. Tanzania mpaka leo tuna asilimia 12
ya wanasayansi.
ndio wamesoma tu science.
Naam.
Juzi nilikuwa chuo kikuu cha Dar es Salaam pale kwenye kongamano, nikawauliza katika watu wa 800 hapa, nani na nani wanaosoma science? Hakufika watu 50. Hakufika 50. Hizo nchi zote msikia zimeendelea, China nani, mpaka wameingia kwenye AI sasa hivi, ni kwa sababu watu wamesomesha science. Sasa hili ni katika mipango ya ADC mapema sana. Tunashukuru sasa hivi serikali imesema itatia nguvu nini? Science. Lakini nasema ni sera ya ADC. Kwa hiyo kuna mambo tunaamini kabisa katika sera za ADC tunaweza tukafanikiwa sana. Tofauti yetu sisi hatupigi kelele. Sisi tunatenda. Na hii ndio tofauti kubwa mtakayoiona nyingine, na kila wakati huwa naisema. Sisi tumeanzisha utaratibu, chama chetu cha CUF, tawi la chama ni kitovu cha uchumi. Tunachofanya ni kuja kwenye chama, kwenye tawi, tukaangalia wanachama gani wapo, wanataka kufanya nini, tukawasaidia wakapata maendeleo yenyewe. Leo ukienda kwenye vikundi vyetu utakuta wana milioni 20, 30, 40. Hatupigi kelele. Maka wenzetu wasema tutafanya, sisi tunasema tunafanya. Ndio tofauti yetu tu. Wengine wenzetu tuta. Mkituchagua tuta. Lini sisi lile ambalo tunaweza kufanya, sisi tunasema tunalifanya na tumefanya. Viko vikundi mkivitembelea vimeanzishwa na ADC kama kwenye tawi la chama, lakini wana vikundi vyao, na kwenye kundi hicho hawachagui uko chama gani. Mradi unaishi katika eneo la tawi letu la chama na wewe unahitaji mahitaji yako, tunakupa taaluma namna gani unaweza kuondokana na umaskini. Hiyo ni sera ambayo tunaitekeleza na imefanya kazi kubwa sana. Kuna vikundi mpaka milioni 60 wanavyosekesha. Wamesomesha watoto wao, wamejenga nyumba, wako na wanachama 60, 65. Lakini kwa sababu ya taaluma ambayo tunayo katika ADC. Kwa hiyo ADC asilimia yetu 70, sisi tunasema asilimia 75 ya mambo yetu ni vitendo na asilimia 35 tufanya nini?
Asi maneno ya mipango.
Mipango. Hiyo ni sera ambayo huikuti pahala pengine. Na ndio maana hatupigi maneno, lakini mkiona kufanya uchaguzi tunakwenda kwa salama na amani. Tatu katika ADC ni kukimbia migogoro. Hamjasikia ADC kuna mgogoro kama huko labda mchanga mchanga kama ule wa mama na baba nyumbani. Lakini kwa nini tunafanya hivyo? Kwa sababu tumejenga uvumilivu wa hali ya juu sana na ADC. Sema, fanya, baadaye tunakaa kitako, tunazungumza, tunamalizana, tunaendelea na shughuli.
Hiyo ni sifa moja ya ADC, na ndio maana Mheshimiwa Rais amechukua zile fuara zake moja katika moja ile humu mule ni nini? Uvumilivu. Swala la kuvumiliana ni swala lililojengeka ndani ya ADC, na ndio maana tukafika hapa tulipo. Na ndio maana tunaingia kwenye uchaguzi, tunasema mbona hatusikii resha kelele na nini na nini? Kwa sababu tunakwenda kwenye utaratibu ambao kila mmoja anauheshimu na kila mmoja anapata heshima yake. Hiyo ni sera ambayo huwezi kuikuta pahala pengine. Lakini nyingine ambalo la msingi sana, sisi tunasema tunatambua uwepo wa Mwenyezi Mungu katika katiba yetu. Kila mmoja hapa ana kitabu chake cha imani na vitabu vyote vya imani vinasema. Lakini kwenye chama cha siasa hukuti watu wakikaa wakazungumza wakasema hili tunalofanya hata Mungu hayuko radhi. Sisi katika katiba yetu tumeweka ili mtakapofanya maamuzi mseme hili maamuzi mnaotoa angalau Mwenyezi Mungu analikubali nalo, au mnachukua kibilisi. Ndio maana watu wanafukuzana, watu wanaumizana kwa sababu wamemweka Mungu mbali. Maamuzi ya kisiasa yana bilisi mkubwa sana. Ukimweka Mungu mbali mnaumizana sana. Si wengine tumeumizwa sana, usituone hivi. Sana. Tunafukuzwa tu ovyo ovyo, watu hawapati nafasi ya kuzungumza upate. Katika CCM tulipofukuzwa 88 ilikuwa kwanza uingie kwenye kamati ya maadili ndio alafu upeleke. Tulitoka moja kwa moja kwenye halmashauri ya taifa tukasomewa maamuzi tukatolewa pale pale. Hatukupikia vitabu. Same as CUF tupotoka. Sasa tukasema hatuwezi kurudia makosa hayo. Yote ni kwa sababu hatutambui uwepo wa Mwenyezi Mungu. Lazima tuende kwenye utaratibu ambao mtu tutampa haki yake. Hilo la kwanza. Lakini la pili, rushwa. Mwenyezi Mungu anapinga katika jambo ambalo analichukia kabisa ni rushwa. Kwa sababu ukisharuhusu rushwa basi ni tatizo kubwa sana la msingi. Hata taifa lolote haliwezi kuendelea. Sio kama mna habari nyinyi waandishi wa habari. 70% ya mapato yetu katika Afrika tunayapeleka nje. 70%, 30% tu inabaki hapa. Watu wana mapesa mengi sana nje. Nakumbuka wakati ule mwalimu anasema mimi si kasiriki mtu akiwa na pesa akajenga ndani. Lakini unachukua hela unapeleka nje. Nimesikia hapo Gabon juzi urais. Hii ndio hali halisi. 70% ukisoma takwimu ndio hali halisi. Hatuna umaskini Afrika. Umaskini tunao wa viongozi kusema hichi nafasi nilionayo, hichi nilicho nacho niwatumikie watu wangu. Ndio shida iliyoko. ADC tunasema sisi kwa kutambua uwepo wa Mwenyezi Mungu, kwa kutambua kwa nini tunachaguliwa kwenye uongozi, lazima tuhakikishe kabisa rasilimali hizo zinatumika, na moja njia ya kutumia nzuri ni kupiga vita rushwa kwa nguvu zetu zote. Hiyo ni moja katika sera kubwa ya CCT, na kila kikao tukaa tunazungumzia swala zima la rushwa ndani ya chama, nje ya chama, ndani ya nchi. Swala la rushwa kwetu sisi ni vita vikubwa sana, wala hatuna muhali navyo. Sasa hizo ni tofauti ambazo mtazikuta katika ADC na vyama vingine, kwamba tunazungumza kwa uwazi kabisa kabisa. Mmesikia vyama vingine hapo, huyu kagaiwa hichi, huyu kagaiwa hichi, hamjasikia kwenye ADC hata siku moja. Na tupo mwaka wa 10 tunaendesha mambo yetu kwa mujibu wa uwezo wetu, hatuna tunarudi. Tunachukua ile sera ya Mzee Karume. Mzee Karume alisema hivi, hatukopi wala hatuombi msaada. Tutatumia chetu tulichonacho, kikimalizika tutasubiri tupate chengine. Muona mbona kuona hotuba ya Mzee Karume? Hatukopi wala hatuombi msaada. Tutatumia tulichonacho, tukimaliza tutasubiri kingine kiingie. Tazama infrastructure aliyoifanya wakati ule. Kubwa sana. Kubwa sana. Hakuna corruption. Sasa haya ni mambo ambayo lazima tuyasimamie kama maadili na kama nini. Ndio maana nawaomba sana waandishi wa habari, waambie ni watu wa ADC. ADC ni chuo, si chama tu cha siasa. ADC ni nini?
Chuo.
Chuo.
Afya njema, basi tutapigania kuhakikisha kwamba nafasi ya kugombea urais wa kwanza unaweza, kwa sababu sera zako ambazo umezitangaza ziko ndani ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar zaidi ya 40%. Kwa nini usiende kuzitekeleza mwenyewe? Mkisikia uchumi wa blue, kasomeni ilani ya chama cha ADC. Ameasisi mheshimiwa katika kampeni za uchaguzi uliopita, na sisi tumeboresha sana kuliko wanavyoizungumza wao. Mwenyekiti alitoa hotuba akiwa bungeni baada ya samaki zinaitwa samaki za Magufuli. Mwenyekiti akasema bahari yetu haijavuliwa bado. ADC inakwenda kutengeneza 80% ya uchumi wa Zanzibar na ukanda wa pwani kupitia bahari. Ukapewa uchumi wa maji ya bahari. Wenzetu wakaja wakasema uchumi wa blue, lakini sera ni ile ambayo ameinadi Mheshimiwa Hamadi katika kipindi cha kampeni za uchaguzi kupitia sera za chama chetu na ilani ya uchaguzi ya chama cha ADC. Kwa hiyo kwa sisi kama wanachama tunakushukuru na Chama chetu hakitakuweka mbali, hata kama umesema uko mbali, lakini tuna imani bado una mchango mkubwa wa kukisaidia chama hiki katika fikra za kimawazo, kiujenzi, kimsaada na kijamii. Kwa hiyo wewe umestaafu tu katika utaratibu kama ulivyosema, miaka ni mingi na katiba, lakini sisi wana ADC tunaamini pamoja na kustaafu huko kuwatangazia Watanzania, sisi tunaamini kwamba mwenyekiti bado tutakuwa na wewe katika sekta ya utendaji wa shughuli za chama chetu. Na ameichukua sera ile ya chama ya taka ni maokoto, taka ni fedha. Taka ana NGO ambayo taka zake zinatengenezwa kuwa wadudu kwa ajili ya chakula ya mifugo, lakini taka zile zile zinatengenezwa mbolea kwa ajili ya bustani za mahoteli na mashambani. Kwa hiyo mgombea wetu ameamua kuichukua ile sera ya chama kuizungumza katika kampeni kwamba endapo atakuwa mbunge katika jimbo lile la Kwahani, basi Zanzibar haitakuwa na taka, kwa sababu taka zitakuwa zinagombewa kuzolewa kwa sababu zinakwenda kutengeneza maokoto. Kwa hiyo mwenyekiti, pia nitaka niwaarifu wa Tanzania kwamba wanaposema vyama havina sera, ADC ina sera kabambe mno ambazo zinaleta uchumi. Hata nyie mnaweza mkaacha kazi ya kushika makamera kwa sababu hii upati fedha, lakini ukizoa taka ukiwa na tani 5 wewe ni tajiri. Unakwenda kutengeneza wadudu, wanakuwa chakula cha mifugo, unapata dola US dola, yani unalipwa kwa dola. Lakini unaweza ukachukua taka zikatengenezwa zikawa gesi. Unaweza ukachukua taka zikatengenezwa zikawa mbolea kwa ajili ya mashambani, tukapunguza ghasia ya mbolea mikoa ya nyanda za juu kusini, kanda ya kati kwa ajili ya vyakula. Kwa hiyo ADC inakwenda kutafuta jimbo ikiwa na mgombea mwenye sera bora kuliko mgombea wa chama chochote katika uchaguzi ule.
Msikilize shida zao, mtatue shida zao. Sikusikiliza tu na kutatua shida zao. Nikupeni mfano. Nilikuta pale miaka mitatu wakulima wanadai milioni 240. Hawajalipwa. Unategemea watazalisha? Waliponizungumza siku ile nikarudi ofisini nikamwambia katibu mkuu wangu marehemu sasa hivi. Katibu mkuu wa OC yetu ya serikali tunapewa kiasi gani? Akasema milioni 300. Nikamwambia tunachukua milioni 240 tunakwenda wakulima kuwalipa pesa yao. Tukatoka mimi naye tukaenda tukawalipa wakulima. Wakulima akasema ugomvi umeisha, tunaenda kuzalisha. Mambo ya stationery ofisini yatabaki, lakini kwanza wa nini wakulima wazalishe. Nimeondoka na tani 39,000. Nikakuta pale wanakusanya rasilimali za mchanga. Kwa mwaka walikuwa wanakusanya 540 milioni. Mpaka 600, siku 623 naondoka 4.5 billion, bilioni 4.5 za rasilimali ile ile ambao wenzangu walikuwa wakikusanya. Kwa kutendeka nini? Sera za ADC. Kwa hiyo ukipata fursa unaweza kuitumia. Same as nikapelekwa Wizara ya Afya. Rais yena ananiambia hapa nina tatizo la msingi mawili. Tatizo la kwanza, tunanunua dawa za kutosha hazifiki vijijini kwa hudumiwa. La pili, wagonjwa wanapiga kelele sana, wanatukanwa sana. Nakomba mambo mawili ukashughulikie. Mpaka naondoka rais yena ananiambia wewe ni waziri wa kwanza wa afya ambaye ameweza kutatua matatizo ya msingi. Nimeondoka na asilimia 94 distribution ya dawa mpaka kwenye vituo. Nikaondoka pale wagonjwa wote wanasema alhamdulillah, sasa tunapata huduma nzuri. Maana nilikuwa navaa kanzu na kwenda nakaa kwenye hudi nasikiliza. Ukiteremka chini kiongozi, lazima wananchi wataona kwamba kweli you are serious katika. Mmemwona hapa Waziri Slaa. Sasa maana mimi sisemi ovyo ovyo.
Fitina
Siku kidogo tumeona matatizo ya ardhi kiasi gani ameanza kuyakabili. Lakini kwa sababu ameteremka, engekaa ofisini akasoma karatasi, haishi. Sasa nasema hilo ni jambo ambalo viongozi tunatakiwa kufanya, tukifanya nchi itabadilika. Lakini nasema pande lingine, na sisi viongozi vile wa vyama lazima tukubali katika vyama vyetu kuna watu wana uwezo, wapewe fursa ya kugombea. Using'ang'anie, uking'ang'ania watu wataje kukosa matumaini. Mfumo ukikwa vizuri wa uchaguzi, tume zikifanya kazi kwa haki, mimi naamini kabisa demokrasi itapanuka na wenzetu kila mmoja atapata haki yake. Wala mimi sisemi kwamba lazima CCM washindwe, wafanye tu, wa deliver. Kazi kubwa ya chama cha siasa ni kudeliver kile ambacho wananchi wanategemea kipatikane. Ukifanya hiyo, endelea kufanya hiyo kazi. Huwezi, ondoka, wapishe wenzako. Mimi nafikiri ni jambo la msingi.
Si hii ya juu kabisa katika uchaguzi.
Chama chetu, sera yetu ni asilimia 50 kwa 50. Wanawake 50 na wanaume 50. Na wakizidi tunafurahi sana.
Kama hapa amezidi.
Kama hapo mnavyotuona hapo, unaona tuko mimi na katibu mkuu tu hapo, wenzao wametuzidi hawa jamaa. Unaona mwenyekiti hapa yupo na wenzake wajumbe wake hapa nao wote. Hivi ndio tulivyo ADC. Na katika chama chetu sasa hivi tunaye makamu mwenyekiti ni mwanamke Zanzibar.
Naibu katibu mkuu bahati mbaya alikuwepo mwanamke, sasa hivi ni mkuu wa mkoa wa Manyara.
Ndio. Wa Manyara.
Kwa hiyo ADC tunajitahidi, nikwambia hapa ni chuo. Waje tuwajifunze namna gani wanawake tunawatunza.
Naam, kabisa.
Tena nakuombeni sana mama, jitahidini karibu. Tena tupata waandishi wa habari humu ndani tutafurahi kweli kweli.
Karibuni.
Karibuni sana mjiunge na ADC.
Nafasi iko wazi.
Nafasi na chama peke yake ambao utapata nafasi ya kugombea bila matatizo hichi. Hakina rushwa, hakina mizengwe, tunatunza heshima zote.
Tunatunza heshima za watu.
Anayegombea jimbo la Kwahani mwanamke.
Naam.
Mwanamke kabisa, msomi mzuri, tukasema wewe nenda kagombee, fight, na tuko pamoja na wewe. Kwa hiyo chama chetu hakina ubaguzi hata kidogo, na kina encourage sana wanawake waweze kushiriki. Hata hivyo vikoba ninavyokuambia, ukienda kutembelea, 80% ni wanawake ndani yake.